Naam, kama ilivyo ada kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 usiku hadi majira saa 4 kamili ni wakati rasmi wa kuweza kupanda kwenye JukwaaLaMagwiji kuzungumza basi na washikadau mbalimbali katika soka la Kenya kuweza kujua je, malengo yao ni yepi na je, kwenda mbele wamekuwaje na pia labda hapo nyuma walikuwaje katika ulingo wa soka la hapa nchini Kenya. Karibu sana kwenye kipindi cha JukwaaLaMagwiji ndani ya Walk with Sagini Show. Mimi naitwa Jason Sagini, The Sports Archbishop, na mwenzangu hapa Twaha Mubarak ambaye ametangaza kuwania kiti cha urais katika shirikisho la soka humu nchini Kenya FKF mwaka ujao Februari. Maana kwamba pia huyu ni mwenyekiti naibu klabuni Bandari FC ya Mombasani, lakini pia awali amewahi kuhudumu kama naibu mwenyekiti kwenye shirikisho hilo la FKF wakati huo ikiitwa KFF chini ya Rais Sam Nyamweya. Je, malengo yake ni yepi katika soka la Kenya? Na je, hapo zamani amekuwaje, na sasa hivi kule Bandari maisha yako vipi katika maswala ya utawala ama usimamizi wa soka katika klabu ya Bandari? Hayo yote atayajibu muda si mrefu na kipindi hiki kuanzia sasa hadi majira ya saa 4 kamili. Lakini kama una swali lolote pale kwenye comment section niandikie, alafu nalijibu Twaha Mubarak katikati mwa kipindi kipata muda ili aweze kujibu na aweze kujua labda una swali lako ni lipi kwa mgeni wetu ambaye kwa leo ni Twaha Mubarak. Twaha Mubarak, karibu kwenye kipindi cha Walk with Sagini Show, jihisi nyumbani, and thank you so much for making time to speak to us this evening.
Niko na furaha kujiunga na nyinyi leo katika kuchambua hali ya soka yetu ya Kenya.
Naam, asante pia kwa kuitika mwito kwa kujiunga nasi leo kwenye kipindi. Labda kwa mtu ambaye hakujui, unaweza kumpa snip fupi, yani taarifa fupi ya who is Twaha Mubarak, amezaliwa wapi, amechezea wapi, labda je, amewahi kucheza soka hapo awali hadi sasa akiwa msimamizi wa michezo humu nchini Kenya?
Asante. Kwa kweli nilianza soka yangu hapa Mombasa, nilikuwa kutoka shule ya primary, Serani Primary, nilianzia hapo, nikacheza pia timu ya shule na nikajiunga na secondary pia kule Chuda Secondary, pia nikacheza timu ya secondary ya Chuda Secondary kutoka form 1 mpaka form 4, na baadaye pia nikacheza klabu yangu ya nyumbani hapa Mombasa ambayo inaitwa Black Panther. Nilicheza katika zile district level, nikaenda provincial level. Kwa bahati nzuri ama mbaya, then nikaenda ng'ambo ili kuendelea na masomo, ndio ikafanya pia niweze kuacha mpira mapema. Kwa kweli nilikuwa pia ni kiongozi wa mpira na nimekuwa ni katika zile ngazi za chini katika district, wakati ule ikiwa KFF Mombasa District, nikaenda mpaka Coast Province, nikawa pia naibu mwenyekiti wa KFF hapa Coast, na baadaye pia wakati ule wa Sam Nyamweya tukajaribu pia kuweka mikakati sawa katika KFF, na bahati nzuri ama mbaya wakati niliingia KFF kule Nairobi kwa national, kulikuwa na mashirikisho mawili ambayo yanapigania uongozi, ambayo ilikuwa upande wetu wa KFF na upande mwingine ulikuwa wa marehemu Mohamed Hatimi ambaye yake ilikuwa ikiitwa Football Kenya Limited kama mnakumbuka, mwaka wa 2011. Ndipo hapo tukaweza kushikana na Sam Nyamweya ili kuhakikisha kwamba kuwe na shirikisho moja ambayo ni sasa inaitwa FKF. Kwa kweli mimi ndio niliwahi pia kuanzisha hizi ligi za huku Mombasa za hizi tournament zetu za ambazo za nyingi zilikuwa hapa kuanzia district mpaka province. Nimewahi kusaidia pakubwa katika Kenya mpaka nikakuwa pia na maligi za huko Western na huku sehemu nyingine za Kenya ili kuhakikisha vijana wetu wanapata chance ya kuweza kuonyesha talent. Mimi kwa kweli sikuwa na bahati kwa sababu nilikuwa wakati nilipokuwa KFF Kulikuwa na shirikisho lingine ambalo ni FKL ambalo ndio lilikuwa linatambulika na FIFA wakati ule, na tukaweza kuwasilisha kesi kule mahakamani kule Zurich ambao ni Sports Tribunal, tukahakikisha kwamba tumeweza kushtaki FIFA ili kuondoa ili shirika ambalo liliweka la Football Kenya Limited.
Ndio.
Na ndipo tukaweza kushinda hiyo kesi ya kuwa na shirikisho moja hapa Kenya ambao ni Football Kenya Football FKF ambao hii sasa inaendeshwa na Nick Mwendwa.
Ndio.
Wakati tuliweka pamoja, ukawa na uchaguzi wa pamoja ambao Football Kenya Limited na KFF tuliweza kuungana pamoja na kufanya uchaguzi ambao ulizaa hii FKF sasa. Wakati huo nilikuwa na nimetafuta urais pia wakati huo nikishindana na Sam. Wakati tulipotoka Switzerland nikaunda kampi yangu mimi mwenyewe pia ya watu wa mpira, deputy wangu akiwa ni Josephat Murila ambaye ni former legend wa FC Leopard na Kenya, na nikaita watu kama kina Bobby Ogola, Mahmoud Abbas, Ricky Solomon na wengine wote wale ambao walikuwa katika mpira.
Ndio.
Nikahakikisha kwamba tunaenda pamoja katika uchaguzi ule, lakini kwa bahati nao pia tukaweza kushindwa katika ule uchaguzi. Sam Nyamweya akaweza kupata ushindi na wakati ule akiwa deputy wake ni Sami Sholei. Kwa hivyo kutoka wakati huo then nimekuwa nikisaidia mpira wa Kenya kwa hizi kaunti zote 47 kote nimekuwa kwa fedha na kwa vifaa Kenya mzima na nimekuwa na network ambayo nimehakikisha kwamba niko na hii network ambayo wale ambao washikadau ambao naamini kwamba wanaweza kuwa katika uongozi wa mpira na tukaweza pia kusaidia kuweza kuendesha zile ligi za mikoa na kaunti.
Naam.
Kwa hivyo nimekuwa katika mpira maisha yangu yote na naamini kwamba niko na uwezo wa kuweza kurekebisha mpira wa Kenya kwa sababu ya ile experience yangu ya kuwa mchezaji.
Naam.
Pia nimekuwa mchezaji na pia nimekuwa katika uongozi kutoka huku district. Sikuwa tu nimekuja national, nimewahi kuwa kiongozi wa district na mpaka nimekuwa katika national na kwa sasa niko kwa Bandari.
Ndio. Alright. Now, aha. Naam, Twaha, umezungumzia tajriba ya muda mrefu ama experience ya muda mrefu katika maswala ya utawala wa soka kama mchezaji na pia kama mojawapo wasimamizi ama washikadau katika soka la Kenya. Now, my question will be, how has management been for you in football Kenya?
Naam. Management was not that I expected because katika mpira pia kuna a lot of politics ambayo pengine wewe una pull this direction na mwingine anakupull this direction. Kwa hivyo mi nasema tukiwa we want to succeed, Jason, kitu cha kwanza mwanzo lazima tuwe na ile passion ya mpira. Tunapenda mpira, sio kuja kwa mpira wa chaguzi. Tumekuwa na viongozi ambao wanakuja wakati uchaguzi na uko karibu, then unapata viongozi wengi then inakuwa wanapotea.
Ehe.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho mimi nime experience katika mpira ni kwamba sio wote ambao mnachaguliwa katika ofisi muko na nia moja, kwa sababu unaweza kuja pengine ukaona mmechaguliwa watu kama 10, lakini wale wengine interest yao sio mpira. So inakuwa ni changamoto wakati mnajaribu kupanga mikakati ya kuendesha mpira, unakuta interest za wengine sio mpira. Na ndipo nikasema kwamba wakati tunachagua viongozi tunaomba pia wale ambao wako na uwezo wa kuchagua ambao wako ni voters, lazima waangalie kimakini ni nani wanamleta katika mpira, kwa sababu unaweza leta mtu kumbe interest yake ni short term, aje pale then avuruge.
Ndio. Alright.
Na ile experience niko nayo, naamini lazima tushikane pamoja.
Naam, nikikusikia kwa ukaribu unasema kwamba you think you are the best because uko na experience ya muda mrefu katika maswala ya uendeshaji wa soka na pia maswala ya utawala wa soka humu nchini kama mchezaji na pia kama mojawapo wa washikadau wa soka la Kenya. Lakini awali, Bwana Twaha Mubarak, umewahi kuhudumu kama naibu, licha kwamba sasa hivi wewe ni mkurugenzi ama naibu mwenyekiti wa klabu ya Bandari FC, lakini pia awali umewahi kuhudumu kama naibu mwenyekiti katika shirikisho hili la FKF wakati huo ikiitwa KFF chini ya Rais Sam Nyamweya. Now, as a former senior most person in the federation, what score can you give yourself?
Kwa kweli mwanzo niliweza kuleta sanity, naweza kusema, katika mpira wa Kenya, sababu mi mwenyewe financially niweza kusupport federation ya Kenya kuwa moja, kwa sababu kumbuka, wakati nilipoingia tayari kulikuwa na mvutano wa KFF na FKL, na ndipo maana nikasema lazima nishikane na wenzangu ili tuweze kuachieve kwamba haiwezekani kwa nchi kama Kenya iweze kuendeshwa na watu watatu katika federation ambao ni director ambao wamekuwa na kampuni ya kibinafsi ambayo ndio ile ilikuwa ikiitwa Football Kenya Limited, ambayo ikiongezwa na marehemu Mohamed Hatimy na Kasuve na Okul. Hawa ndio walikuwa ni director wa hiyo kampuni, lakini mimi najivunia kwamba niliweza pia kuwaambia FIFA kwamba hivi wanavyofanya sio sawa, because Kenya tunaamini kwamba ni nchi ya kidemokrasia na haipaswi kwamba shirikisho liweze kuwa ni kampuni ya kibinafsi. Kwa hivyo nilishikana na wenzangu, na wakati wa ambapo nilipoingia tayari kulikuwa na hizo vurugu, so tulienda mpaka Zurich tukatumia resources zetu, especially mimi mwenyewe nimetumia resource nyingi kuhakikisha kwamba nimeweka mawakili kutoka Ujerumani na kutoka Switzerland pia, ili kuhakikisha kwamba FIFA tunaweza kuwa compel waweze kukubali shirikisho ambalo litaweza Mkenya yoyote anaweza kuingia katika uongozi.
Aha. Naam, nimepata kwamba something stood out during your tenure as a vice chair at the federation under Sam Nyamweya. And kongole sana kwa hilo, kwa kusimama kidete na kuwa miongoni mwa wale ambao wanakuja kutetea soka la Kenya. But now, during your tenure, coming in once again to vie for the top seat, kitu gani ambacho unahisi kwamba hukukifanya wakati huo na sasa hivi uko tayari kukifanya iwapo utapata nafasi kuwa rais wa shirikisho hili la FKF? Twaha? Nafikiri Twaha kidogo amebreki kidogo, nafikiri labda kidogo mtandao unamfeli. Tumpe muda kidogo arejee, manake amehang kidogo hapo. Acha nisome jumbe, mnasemaje pale kwenye comment section, manake nahisi kwamba pia mnafaa mchangie mada na mjadala wa leo, manake tunazungumza na aliyekuwa naibu wa rais katika shirikisho la soka humu nchini Kenya, KFF, wakati huo ikiitwa hivyo miaka ile ya mwaka 2009, 2007, 2006, lakini ikabadilishwa jina kuitwa FKF baadaye. Ni kwamba sasa hivi anawania kuwa rais wa shirikisho la soka ama shirikisho la mpira wa miguu humu nchini Kenya ifikapo mwezi Februari mwaka ujao, manake ndio wakati rasmi wa kuandaliwa kwa tuseme uchaguzi katika shirikisho hili la soka humu nchini Kenya. Ametoa kidogo, manake ni kwamba kidogo kidogo labda amekutwa na hitilafu ya mtandao, kwa hiyo tumpe muda kidogo, tuwie radhi, manake kidogo hutokea hili katika mitandao ya kijamii, kidogo unapata kwamba stima imefeli au labda mtandao wake umeweza kukatika, lakini kwamba tumpe muda kidogo ili aweze kurejea, ajiunge nasi atueleze kinaga ubaga, manake amesema kwamba yeye alikuwa mojawapo wale viongozi ambao waliweza kusema kidete na kutetea soka la Kenya katika mahakama ya kule Zurich, yani Court of Arbitration for Sport, yani mahakama ya usuluhishwaji wa mizozo ya michezo ama mizozo ya soka duniani, Court of Arbitration of Sport kule Zurich, Switzerland, walipokwenda kule mwaka 2008 hadi mwaka 2009. Lakini hapa kwenye comment section naona kuna wengi ambao wameshajiunga nasi tukimsubiri mgeni wetu Twaha Mubarak aweze kurejea tena kwenye kipindi, manake ametoweka. Kisa ni kwamba labda hitilafu ya kimitambo ambayo kidogo huenda ikatokea mara kwa mara katika mitandao hii ya kijamii, manake pia labda huenda mtandao wake ama network imeweza kufeli. Lakini hapa kwenye comment section, Elvis Idris Mwashumbe anasema Eldama Ravine inatazama, asante. Tunazidi kumsubiri Twaha Mbarak, manake ametoweka kidogo tu, kwa hiyo tuwie radhi. Alafu anasema good job Jason, walete wote tujue who is best for the seat. Asante sana. Brian Naiwake anasema tuned in from Donholm Greenspan Mall Estate. Asante sana kwa kutuma kauli yako hiyo. Wacha nimpigie simu niweze kujua kama bado yuko imara kama Simba, maanake jua kwamba huyu hawezi kuogopa huyu, labda ni mtandao tu umeweza kumfeli, aweze kurejea kwenye kipindi ili tuweze kukamilisha mjadala huu na kuweza kujua mambo yanakuwaje. Wacha niruhusu basi nicheze kanda kadhaa hapa kabla ya kurejea hewani tukiwa na mgeni wetu Twaha Mbarak ambaye kwa leo ndiye anayetupambia jukwaa hili la magwiji kwenye kipindi cha leo. Let me just first talk to him. He's calling me right now. Acha nisikie anasemaje, alafu ndarejea hewani kuweza kuzungumza nawe zaidi. Naam, amerejea tayari Twaha Mbarak. Kwa hiyo pole kwa hitilafu hiyo ya mitambo, hutokea mara kwa mara.
Usiondoke.
We understand you, Twaha Mbarak, but I hope now you are okay.
Hakuna neno. Yes, I'm good now to go.
All right. Great. Nilikuwa nasoma jumbe fupi hapa kabla ya kutoweka na nimeona hapa anaitwa bingwa kwa jina la Idris Mwashumbe anasema Eldama Ravine inatazama, asante sana. Anasema good job Jason, walete wote tuweze kujua who is best for the seat. Alafu Brian Naiwake anasema tuned in from Donholm Greenspan Mall Estate inatazama, asante sana. Mama Diouf anasema Mama Diouf from Upper Rift Region, nawafuatilia kwa umakini sana. The gender agenda should be handled with the seriousness that it deserves. We'll come back to there in some minutes and some time to come. Alafu anasema kwamba sasa nishasoma bila shaka yote. Now let's continue to Mbarak. Tulikuwa tunazungumzia basi maswala ya nini kinasimama, what stands out in your CV during your tenure, na umetueleza kinaga ubaga. Now my question to you was, what didn't you do that you feel that needs to be done now if given the chance to handle the top seat at the FKF come next year? Kitu gani ambacho kukifanya wakati ule ambao sasa hivi unafikiri kwamba ukipatiwa nafasi unaweza kukifanya 100%?
Kitu mwanzo cha kwanza ni kuorganize ligi yetu ambayo mimi mwenyewe nimesema kwamba nitakapopatiwa nafasi, kitu cha kwanza mwanzo ningependa kwamba mfumo wa kuendesha ligi ya Kenya ukuwe ule ule ambao wana Kenya Premier League, kwa sababu kama federation najua iko na majukumu mingi ya kufanya na kuacha ligi ambayo tuweze kuimarket, kwa sababu sisi wenyewe tunaamini tukiweza kujiweka vizuri na tukimarket vizuri ligi yetu tunaweza kuwa mbali hata zaidi ya majirani zetu Tanzania. Lakini kwa mfumo ambayo tunasema kwamba shirikisho ni lazima liweze kuchukua ligi ya taifa, mimi siko kwa upande huo, niko kwa upande kwamba lazima ligi yetu ikuwe independent kama zile ligi za Ulaya. Ukiangalia kule Premier League na zile za Hispania, ni hizi hizi klabu ambazo ndio zinaweka hizo mfumo wa kuendesha hii ligi. Kwa hivyo naamini kwamba nitakapopatiwa nafasi ni kuweze kufanya kazi na vilabu vya Premier League, naamini tunaweza kumarket hii ligi na ikawa ligi bora katika bara la Afrika.
Naam, Twaha, last week nilikuwa na mgeni mwingine wa kwanza hapa kwenye kipindi hiki cha JukwaaLaMagwiji katika kuzungumzia safari ya kuwania kiti cha urais katika FKF, alikuwa ni Samuel Owino Kempes, na alisema kwamba nilipomuuliza kwamba what are some of the things that you feel that needs to be changed at the federation, alisema kwamba everything needs to be changed including bringing back the KPL, which you also have reiterated the same thing that unafaa kurejesha ama kufanya ligi iweze kuendeshwa na kampuni binafsi wala si shirikisho. Now, what is wrong with the FKF or the federation running the league?
Mwanzo ukiangalia hata vile imekuwa nani Jason, ukiangalia tayari tumeona wakati wa Kenya Premier League ligi vile ilikuwa inaendeshwa na wakati wa shirikisho vile mpira, na tunaona tofauti kubwa. Ukiangalia right now, Jason, as I speak now, ni kwamba waamuzi wetu mpaka leo wanadai marupurupu ambayo walichezesha mechi za season iliyopita. Lakini wakati wa Kenya Premier League, KPL, wanakuwa wana concentrate na ligi na kuhakikisha kwamba waamuzi wote wanalipwa kwa wakati ambao unaofaa, kwa sababu hilo ni jambo kubwa. Ikiwa hutaweza kulipa uamuzi kwa wakati unaofaa, then kunaweza kuwa hata ligi ikaharibika kwa mambo kama ya match fixing, kwa sababu ikiwa mwamuzi anakuja kuchezesha mechi bila malipo, then ni hatari kubwa, anaweza kuwa compromise. Na hayo ni majukumu ambayo inataka ligi yenyewe iendeshe na watu ambao tunajua wako capable ya kuendesha hiyo ligi. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wao waanzilishi wa KPL nikiwa mwenyekiti wa Coasters hapa Mombasa. Tuliweza kushikana pamoja kama vilabu na tukahakikisha kwamba tumeleta wadhamini kama vile Super Sports katika meza, na ndipo tukaweza kuanzisha hiyo Premier League ambayo ilikuwa na mfadhili mkubwa wakati huo, na ninaamini kwamba bado mpira wa Kenya uko na thamani kubwa katika bara la Afrika, isipokuwa kwamba uendeshaji lazima ukuwe na transparency pia. Na ukiangalia shirikisho limekuwa na changamoto wakati wa kuendesha hizi ligi, na lazima hizi disciplinary committee pia lazima ziwekwe na watu ambazo wako competent kuweza kutoa uamuzi wa ligi hiyo.
Aha. Na unajua Bwana Twaha, at the moment as we speak kunakosekana imani na kule kuamini kwa washikadau kadhaa, mashabiki na pia wachezaji wa soka humu nchini Kenya, which means there is a need to turn into a new chapter. How do you intend to win this trust back?
Kwanza mwanzo ni transparency. Unajua mambo yote lazima yawekwe wazi. Hata vile ufadhili lazima klabu zihusishwe. Na pia wakati mnaendesha shirikisho lazima mambo yenu yakuwe wazi. Unajua kuweza kuleta wadhamini katika shirikisho ni lazima kuwe na kitu inaitwa transparency, na kama hakuna kitu kama hiyo then inakuwa ngumu kuweza kuattract wadhamini. Lazima tulete discipline katika shirikisho, lazima kila mtu awajibike na isikuwe uamuzi wa mtu mmoja peke yake, kwa sababu mara nyingi kunakuwa na ile executive, lakini unakuta ile executive haiwezi kuexecute anything kama pengine rais ama kiongozi wa hilo shirikisho anakuwa na maoni tofauti na wale wenzake. Kwa hivyo it's a teamwork, na mpira wa Kenya usidanganywe Jason, kama utaweza kurekebishwa na mtu mmoja. Ni kwamba yule mtu ataweza kusupervise ile shirikisho na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa wazi na usikuwe na vitu ambavyo inatoka mipaka ya ile bodi ambayo iko na mandate.
Da. Tena kidogo kunatokea hitilafu hapo. Nafikiri mtandao wake kidogo unamfeli, manake yuko kule maeneo ya pwani, ndio labda kidogo mtandao wake unamfeli, lakini anachokisema ni kweli kabisa, na anasema anatoa pointi ambazo zinaeleweka na ni sahihi sana, na tunazidi kusema kwamba asante kwa kutenga muda kwa kujiunga nasi leo kama mtazamaji pale kwenye comment section kwa kutoa kauli zako. Oh.
Samahani Jason, naona mtandao uko kidogo chini.
I think your Wi-Fi might be the problem.
Nimejaribu kuweka data lakini bado naona kuna changamoto.
I think your Wi-Fi. All right. All right. Samahani, tutapambana nayo hivyo hivyo tu, usijali mkubwa wangu, tutaenda nayo vile ilivyo. But at least you're back. Now you are saying something. Can you please finish? Twaha. Twaha Mubarak.
Naona nakataa.
All right, unanisikia?
Unanipata vizuri Jason? Yeah.
Ndio, nakusikia. Ulikuwa unamalizia kauli yako.
Yeah, nimesema kwamba lazima transparency na accountability kuwe in order ndio tuweze kuleta udhamini. Shirikisho limekuwa na changamoto kwa upande wa accounts na transparency, na ndipo maana umeona wafadhili wengi.
Da. Nafikiri leo mambo yanakuwa ni magumu sana, manake tena kwa mara ya tatu wanakumbwa na changamoto hiyo. Sijui itakuwaje, manake labda ikisumbua sana itabidi we reschedule and do something else later because tuko mubashara na labda kidogo inakuwa ni changamoto kubwa sana kwake yeye kama mgeni, manake kidogo anakumbwa na hitilafu hii mara kwa mara. Twaha, I think what if you use your phone?
Umenipata naona.
Ndio. What if you use your phone? It will be better maybe perhaps you can try that.
I can try, yeah. I can try, yeah.
Because of yeah, because of the All right.
Yeah. Let me just try to use phone, yeah. I think because of the connection, yeah.
All right, because of the essence of time. All right. Kidogo tu alafu turejee. Maanake kidogo kunakuwa na hitilafu ya mtandao hapa na pale. Kwa upande wake Twaha Mubarak, changamoto hiyo ya mtandao ndio hali ilivyo hiyo, lakini si neno. Wacha nicheze video kadhaa, alafu akirejea tunakwenda hewani tena kuzungumzia maanake kunasalia mambo mengi ya kuzungumziwa. Hatujazungumzia soka na hela, maanake hapa kuna swala kubwa la kuzungumzia hela kwa wachezaji, hela kwa makocha, hela kwa vilabu. Je, udhamini kwa vilabu vyetu vitakuwaje? Maanake katika ligi kuu soka Kenya hadi sasa hakuna mdhamini wa ligi hiyo, licha kuwa kuna mdhamini wa maswala ya kupeperusha michuano hewani. Nazungumzia Azam TV ambayo itaanza kazi rasmi Jumamosi hii katika mchezo wa Mashemeji Derby kati ya Gor Mahia na AFC Leopards ugani Moi Kasarani kuanzia saa 10 jioni, ikiwa ni mechi ya kwanza ambayo Azam TV kutoka Tanzania watakuwa wanapeperusha hewani mubashara katika msimu huu mpya ambao bado hatujapata mdhamini wa ligi, yani title sponsor. Lakini hapo ndipo tunapokuja kuzungumzia hela katika mchezo wa soka Kenya. Je, vipi atafanya soka letu liwe biashara? Vipi atawavutia wadhamini wa soka kuweza kuja na kuweza naam, na kupata ndio.
Hello?
Twaha, vipi? Hello?
Yes, Jason, can you hear me?
Yes, I can hear you.
This is my phone now.
All right, no problem. It's still fine. Right. I think this will work well. Now, tulikuwa tunazungumzia kuhusu maswala ya transparency. Umesema kwamba the only way to win the trust back from your side will be transparency and accountability. Now let's talk about football and business.
Correct.
In business football, because football is like a business, hapa kuna maswala ya udhamini. Tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba hatuna mdhamini wa ligi, yani title sponsor hatuna bado, na pia ni kwamba bado katika ligi hii pia hela hazipo, licha ya kwamba kuna yule broadcaster Azam TV. But now on your side, when you take over next year in February, God willing, how do you intend to take our football to the business level?
Yeah, business level nimesema kwamba lazima mwanzo tuwe na wale specialist ambao wanaweza wanaitwa marketing, watu wa marketing. Tukiweka watu ambao ni professional wataweza kumarket mpira wetu na kuhakikisha kwamba wadhamini wanakuja, na unajua wadhamini pia wanaangalia ile image ambayo ya wale personalities ambao wako katika ofisi because watu ambao wako tainted katika uongozi wa mpira then inakuwa changamoto kuweza kuattract wale sponsor. Nafikiri mimi nitakapoingia with the right people behind me nitaweza kuhusisha hizi makampuni na kuhakikisha kwamba nimeweza kuleta wadhamini ambao wanaweza kuweza kuweka pesa zao kwa ligi kuu yetu ya taifa na pamoja kwa timu yetu ya Harambee Stars. Naamini kwamba kwa uwezo ambao niko nao na ule experience ambao niko nayo ninaweza kuconvince wale masponsor waje kwa meza ili tuweze kushirikiana kuweza kudhamini Ligi yetu ya taifa pamoja na timu yetu ya Harambee Stars na pamoja na Harambee Starlet. Na imani kwamba tutakapokuwa mambo yetu wazi, kila kitu itakapokuwa wazi, naamini hata hawa wadhamini wanataka tu kuonyesha kwamba kile ambacho wanakileta kinatumika kisawasawa, bila kuenda njia ambayo sio sawa.
Now, in the past you talked about when you were the vice president under Sam Nyamweya, ulisema kwamba mlikuwa na uwezo wa kuwavutia SuperSport waje katika soka la Kenya. At that time also I think we had SportPesa, I don't know, but maybe you can mention to us and tell us what did you do that time that you think can be done right now to bring them back?
Yeah, nimekuambia tu ni transparency, tukiwa mambo yetu yako wazi na pia kuhusisha pia vilabu wakati wa negotiation kama hizi za sponsorship. Ni lazima mwanzo tuhakikishe kwamba klabu zote zinakaa kwa round table na tunajua kile ambacho kinaletwa kinakuwa discuss pale na kinakuwa agreed pale, na kwa sababu kampuni ambayo tutaipatia kandarasi ya kuendesha hii ligi, na pia tunataka watu ambao wako na credibility ya kuwa ni watu ambao wako na uwezo na uaminifu katika kuhandle masuala ya fedha, kwa sababu mara nyingi utapata tumekuwa na changamoto kwamba sponsors wanakuja kuweka pesa zao, alafu unakuta baada ya miezi 6 ama 3 wanatoroka. Sasa we mwenyewe unaweza kujiuliza kwa nini wanatoroka. Is because ya mismanagement, kwa sababu kama hawaoni value ya ile wanachokitoa then wao wenyewe wataweza kutoroka katika ligi hiyo. Kwa hivyo na imani kwamba tutakapoingia na tutakapoweka mambo yetu wazi, mambo ambayo yataonekana, wacha hata club, hata public pia wataweza kuona kile ambacho kimeingia na kile ambacho kinatoka, then tutakuwa vizuri katika ligi yetu ya Kenya.
Naam, asante sana Twaha Mbarak hapo. Hapa kwenye comment section wengi wanaulizia kuhusu maswala ya women football. We'll come back there in a minute, so just hold on and keep watching because also tutazungumzia soka la wanawake humu nchini Kenya, lakini sasa tugeukie kwa kuzungumzia maslahi ya wachezaji, players welfare. Bwana Twaha, as a football administrator and a former footballer, playing on an empty stomach at the end of the day si jambo zuri, halifurahishi, na labda uzoefu wako kama mchezaji na pia kama mkurugenzi wa klabu ya Bandari, na hapo awali umezungumzia vilabu kadhaa huko mashinani. Basics for a grassroots club include balls, field spaces, officiating costs. Na how will you facilitate all of this? Kulipa wachezaji, kuwapatia viwanja, mipira, vifaa vya kuchezea, utafanya vipi ili waweze kupata? Maanake kule mashinani hawana hivi vifaa.
Na ni kweli kwa sababu ukiangalia federation inapata pesa nyingi kutoka kwa FIFA ambayo zinatakana ziwe za development, lakini unapata zile development hazifanyiki hapa Kenya, na ndipo maana nimesema katika shirikisho lazima mwanzo mambo yakuwe wazi, kwa sababu kuna misaada mingi ambayo inakuja kutoka FIFA, kama mipira, unakuta wanaleta mipira, wanaleta vifaa mbalimbali, lakini unapata pale pale katika shirikisho kunakuwa na wakora ambao wana divert vitu kama hivyo, wanaenda kuuza katika market, ambayo hiyo itakuwa ni jambo la makosa. Mimi nina imani kwamba tutakapoleta wadhamini tutaweza kuhakikisha kwamba hizi ligi zetu pia za county tunajumuisha pia county government zote za Kenya hizi 47, kuambia badili ya kufanya zile tournament zao ambazo wanafanya kila mwaka, tuweze kuwa na tournament kubwa katika kaunti zote 47 na tuweze kukaa na governors na tuwaeleze umuhimu wa kuchezesha ligi ambayo itakuwa na inatoa vipaji vingi katika hizo kaunti, na tutaweza kwamba kuconvince pia sponsor wengine waje on board waweze kufadhili zile county, zile ligi za chini kule mashinani, kwa sababu tukiweza kuconcentrate na ligi ya Premier League na tuache hizi za chini, Then hata ile development haitaweza kupatikana katika hawa vijana wetu wa youth. Tunataka pia tuwasupport na tuweze kuwatafutia wadhamini na tuweze kuhakikisha kwamba county government zinafanya kazi sambamba na shirikisho, na mimi nina imani tutaweza kuwaleta pamoja na wataweza kutuelewa ili kuleta mfumo ambayo utaweza kusponsor hizi government, county government zitaweza kusponsor ligi zote za county, na nina imani kwamba tukiweza kuwa wazi vile nimesema, watu wengi wataweza kuja kusupport football yetu.
Na je, talanta ambazo huchipuka na kupotelea vijijini utafanya vipi kuhakikisha kwamba wanaonekana pia? Maanake licha kwamba wanapotelea kule chini, wasipotee kabisa, ili waonekane kidogo angalau.
Ndio nimesema kwamba unajua watu wengi, vijana wengi wanacheza mpira lakini baadaye wanaishia hivi hivi kwenye maadharati, kwenye madrugs, lakini sasa inataka pia lazima waone pia ligi iko na mvutio. Unajua siku hizi unapata vijana wengi wanapenda kucheza hizi tournament za wanasiasa badala ya kucheza kwa hizi ligi za shirikisho. Ni kwa sababu mwanasiasa anaweza kutoa pengine 100,000, 200,000 ama milioni 1 kupatikane mshindi katika ligi yake, lakini unapata kwa shirikisho anaweza kucheza pengine mwaka mzima na hakuna kitu chochote anaweza kupata katika huo mwaka ambao amecheza. So unakuta watu wana lose interest ya kucheza ligi za shirikisho na wanaenda ku ligi kwa za tournament. Kwa hivyo mambo kama haya lazima sisi pia tuhakikishe kwamba tunavutia, tunaleta mvutio katika ligi zetu za shirikisho na tunawapa nafasi wanasiasa waweze kufanya tournament zao wakati msimu umemalizika wa ligi ya shirikisho.
Aha, naam, nimekupata hapo. Nasema kwamba wewe ukipata nafasi kuwa rais wa FKF hautakubali zile Super Cups za wanasiasa ziweze kufanyika katikati mwa msimu, bali zifanyike mwishoni mwa msimu.
Msimu.
Maybe it's something good, all right, but we agree with you and thanks for that comment. Hapa kwenye comment section, Hemstone Jack is inquiring about contract termination at Bandari FC. Okay, we'll come back to that because si sehemu ya mjadala, manake leo tunazungumzia specifically kuhusu kuwania kuwa rais wa FKF, lakini hilo pia ni la muhimu, kwa hiyo nitaliweka paruanja pia aweze kulijibu mgeni wetu ambaye ni mwenyekiti naibu klabuni Bandari FC. Kwa hivyo Hemstone Jack, keep holding on because I'll come back to that after we talked about the FKF presidential race. But now tugeukia swala lingine la kuzungumzia wachezaji ni kwamba kuna timu zetu za taifa Harambee Stars na timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets. Twaha Mubarak, we've had foreign coaches in the past, we've had local coaches in the past, but all seems not to be well at the moment. Wewe binafsi, wewe unashabikia kocha wa kigeni ama kocha wa mzao wa taifa la Kenya?
Asante sana Jason, nafikiri hilo ni swali zuri na inataka pia wanaonisikiliza wananisikilize kwa makini, kwa sababu nimesema awali kwamba mpira hauna shortcut, na tukiwa tuta concentrate tu peke yake kwa national team itakuwa very wrong, kwa sababu hata zile nchi ambazo zimekuwa develop katika mpira, ukiangalia Brazil, England, Spain, lakini ukiangalia structure yao ya mpira inakuwa rahisi, kocha yoyote atakayekuja anajua ataanzia wapi, kwa sababu hatuwezi tu sisi kuinuka tuseme kwamba tunataka Harambee Stars ikuwe bingwa wa Afrika bila plan, kwa sababu hii ni plan lazima ituweke kama shirikisho, na wakati nitakapoingia najua lazima nitaweka mikakati ambayo itaweza kuboresha mpira wetu na timu zetu za taifa, kwa sababu kama hatuna zile youth system ama youth football katika huku grassroots, itakuwa hata tukileta makocha watakuwa bado wana struggle, kwa sababu hawaoni kwamba players wale wa Premier League wanatosha kuweza kuimarisha timu yetu ya Harambee Stars, kwa sababu naamini mimi kwamba sio lazima ati ucheze Premier League ya Kenya ama ucheze nje ndio uweze kucheza Harambee Stars. Mimi naamini kwamba mchezaji anaweza kutoka kokote katika pembe ya Kenya. Ukiangalia tu kule nyuma tulikuwa na Fabish ambaye alihandle timu yetu ya taifa, na umeona alitoa wachezaji mpaka huku Kwale, na alikuja mpaka ligi za chini na akaweza kuchukua wachezaji na akawaleta na wakaonekana. Na juzi tu tumeona mchezaji ambaye ametoka kule Lamu ameenda straight professional kule France, na hajawahi kucheza NSL, hajawahi kucheza Premier League, wala hajawahi kucheza County League, lakini kwa sababu ni mtu ambaye ameona kipaji kile akaweza kuhakikisha kwamba mchezaji kama yule anacheza mpira wa kulipwa kule Ufaransa. Na mimi naamini kwamba Kenya tuko na talent kubwa sana, isipokuwa kwamba hatuwezi kuona ile talent kama hatuko na zile well organized league ama structure katika mpira wetu wa Kenya. Na mimi nina imani kwamba sisi pia tunaweza kuwa powerhouse kama vile Senegal, Egypt na nchi nyingine za magharibi, isipokuwa tuweke mipango yetu vizuri na tuhakikishe kwamba tuko serious na mpira wetu na tuwe na plan. Hata plan haiwezi kuwa ya mwaka mmoja au miwili, lazima tuweke plan kubwa ili tuhakikishe kwamba vipaji vinatoka chini vinakuja juu. Kocha yoyote, akuwe mzungu akuwe local, kama atapata structure mzuri katika taifa letu, na imani kazi yake itakuwa rahisi zaidi. Lakini leo kama hakuna structure, itakuwa ni vigumu kuleta kocha yoyote ambaye ata struggle kuchagua. Ndio unapata sasa kocha ambao wanakuja wana concentrate na wachezaji ambao wanacheza Europe ama wanacheza ng'ambo rather than kuangalia, because haoni kama kuna structure yoyote ya wachezaji hapa, anaangalia tu wachezaji wa kulipwa, ambao hiyo ni wrong. Na imani kwamba lazima sisi pia kama tunataka kufanya vizuri timu yetu ya taifa, lazima tu concentrate na structure ya ligi yetu ya Kenya.
Right, hapa kwenye comment section namuona Nicholas Kavivi anasema kwamba kazi nzuri Sagini, tuned in from Southeastern, bring them all on board. Asante sana. Alafu namuona hapa anasema Hemston Jack ana kauli ambayo kidogo ni ya kupigiwa mstari. Alafu lakini kabla hapo Angelina Elijah says all the way from Southeastern Kenya, what is the take of his candidature on women football and the whole issue of women involvement in the top leadership? Tutakuja hapo muda si mrefu, lakini Mama Diouf pia namuona yuko ndani. Hemston Jack anasema niko na swali nyeti kwa mkuu Twaha Mubarak. Swali ni kabla season kuanza, kuna wale players walikuwa na existing contract with the Dockers, mbona waliterminate contract kwa njia isiyofaa na kutowalipa marupurupu yao inavyofaa kisheria? Kwanza Bwana Twaha Mubarak, is this true or not true? How do you respond to this?
Wengine wamewasilisha mambo kotini na singependa kuyagusia kwa wale ambao tayari wamewasilisha kesi zao kule tribunal, lakini ningesema hivi kwa sababu ni kitu ambacho kina happen katika dunia ya mpira, kuweza kustick na wachezaji ambao pengine hawawezi kuwa ni asset kwa ile mpango ambao sisi tunafikiria ama ile standard. Na tunasema wakati tunakuwa na contract na player, tunakuwa na clause ambayo tunasema yeye pia anaweza kuterminate na sisi pia tunaweza kuterminate. Kwa hivyo kuna hiyo clause ambayo inasema tunaweza kupatiana notice kama ni 2 months na 3 months, na tukakulipa marupurupu yako ili utafute klabu, ama sisi, wewe pia unaweza kutupatia pia sisi notice kama pengine mchezaji hapati nafasi katika timu, pia yeye anaweza kuja akasema mimi natoa notice niende nikatafute klabu kwengine. Kwa hivyo mambo ya contract ni mambo ambayo yako kila dunia na huwezi kuwa na wachezaji ambao hawasaidii timu, kwa sababu sisi ni management ambao tumekuja na tuko serious na Bandari, na tunasema kwamba lazima Bandari ifanye vizuri, na tunaleta wale wachezaji tunafikiria wataweza kuisaidia Bandari, na ndipo maana tukasema tumeweza kurelease wachezaji na tukawapatia haki zao kulingana na mkataba ule ambao ulioko katika contract yake, na tukaweza kusajili wachezaji ambao pia tumeamini wako na uwezo wa Wa kuweza timu ya kusaidia timu yetu ya Bandari.
Naam, Bwana Twaha Mbarak akizungumza basi swala la Bandari kwamba labda hawalipi wachezaji wao ambao wametaondoka klabuni humo, lakini bado Jack anasema kwamba are they paying players when they unlawfully terminate their contract before the start of the season? They terminated active contract of about five players. What were the reasons for the contract termination? Was the right procedure followed? If not, what are they doing to compensate these players? Three questions in one. The reasons for contract termination, then was the right procedure followed, and what are you doing to compensate those players whose contracts were terminated?
Nimesema wakati kuna contract, wakati mna sign klabu na player, kuna ile clause, pengine wengine wengi hawajui, lakini wakiuliza hao players waonyeshe hiyo contract, wataona kuna clause ya kusema kwamba kama huta perform katika club, kuna right, klabu iko na right ya kuterminate hiyo contract na kukupatia zile dues zako. Na pia mchezaji pia ni vile nimesema, pia ako na right ya kuterminate contract kama ye mwenyewe pia anaona ni surplus katika timu, anaweza kutafuta timu nyingine. Pia yeye ako na haki katika the same same contract, hiyo clause ya kusema anaweza kuterminate na kutupatia notice na sisi tukaendelea.
So did you follow the right procedure?
Yes, tumesema hiyo clause na tumefuata hiyo clause na tumesema kwamba tumetoa hizo marupurupu ambayo katika clause ambayo inasema hiyo notice, na tumeweza kuwalipa yale marupurupu ambayo kulingana na mkataba.
Aha. I think Hempstone Jack has got his answer now that anauliza kwamba what are you doing to compensate, and Twaha Mbarak amesema kwamba tayari wameshawalipa wachezaji ambao waliweza kusitisha mkataba wao katika klabu ya Bandari msimu uliokamilika kabla msimu kuweza kuanza wa 2023/24 wa FKFPL. Asante sana kwa hilo, Twaha Mbarak, to give us an update on those players at Bandari FC who left in the past. But Anamange Savulane anasema your efforts in Bandari has been seen, you are a leader. Alafu Joy Gadhigia anasema tuned in, asante sana. Lakini Idris Mwashumbe ana swali la match fix, lakini kabla hapo tumjibu kwanza huyu Mama Diouf ambaye amesema kwamba the gender agenda should be handled with the seriousness about it deserves. Alafu Angelina Elijah alisema kwamba what is the take on his candidature on women football and the whole issue of women involvement in the top leadership? Now there, Twaha Mbarak, what are your plans? What do you have in mind for the girls in Kenya?
Thank you very much. Nafikiri mimi ndio klabu ya kwanza ambayo nimeweza kufanya recruitment ya women team. Mwezi uliopita niliweza kufanya ile trials katika timu yetu ya Bandari ambao tumeweza kualika wachezaji wote ambao wanafikiria wako na uwezo na tukaweza kuchagua wachezaji, na wachezaji ambao wamekuja katika trials, naweza kusema tumekuwa na record zaidi ya players 200 mpaka 250 wameweza kuja kutafuta nafasi zile 25 ambazo tumezitenga kuweza kupatia wale kina dada contract waweze kucheza katika timu yetu ya Bandari Queens, na nina imani kwamba wanawake pia kina dada lazima wachukuliwe serious considering kwamba they are doing fantastic well katika timu yetu ya Starlet, na tunataka tuwa support, na imani kwamba nitakapokuwa ofisini nitaweza kuwachukulia serious women football na waweze kwenda sambamba na zile men's football, kwa sababu women football pia tunataka pia zikuwe structure vile vile ambazo tunaweka za men na zikuwe vile vile za women, na pia upande wa payment pia tuhakikishe kwamba starlet wetu hawa wanapata fedha ambazo wanaweza pia kujimudu kimaisha, kwa sababu unakuta mara nyingi men's wanalipwa zaidi kuliko women, na mimi nakataa, nasema kwamba women pia wanabeba bendera yetu kama vile men ya taifa, na nina imani kwamba nitakapokuwa niko na mipango yao mizuri na nitahakikisha kwamba wanapata pia wadhamini ambao wanaweza kudhamini ligi ya taifa na pia zile za kaunti katika upande wa wanawake.
Unajua, miaka iliyopita baada ya kombe la dunia la wanawake la mwaka 2019 kule maeneo ya Ufaransa, kama sijakosea, kwa Ufaransa ilikuwa ni walikuwa wakishinda timu ya taifa Marekani, nahodha wao Megan Rapinoe alisema kwamba Ni wakati wanawake waweze kulipa mishahara ambayo inatoshana na mishahara ya wanaume, and that thing went viral in the whole world. That's why the convo comes in of women football being in tandem or being in par with the men's football. But at the moment, when you look at women's football in the country, what unaweza waweka katika mizani gani na kwenda mbele, unafikiri maisha yao ya mbeleni itakuwaje?
Nafikiri despite kwamba the challenge they are facing, women football, mimi naweza kusema kwamba na imani kwamba wao watafika World Cup kabla timu yetu ya Harambee Stars kufika World Cup. Na imani wako very close despite kwamba wanapata challenge kubwa sana ya kimpira, sababu unakuta kwamba ligi kama ya wanawake wanaweza kucheza mwaka mzima na at the end of the year hakuna kitu wanakuwa rewarded, na unakuta wengi hawana contract katika timu zao pia za club. Kwa hivyo naamini kwamba lazima pia tuweke mikakati ambazo timu zote hizi za Premier League na za chini ziweze kuwa na women football na waweze kuwapatia pia contract kama vile wanawake wanaume wanapewa, na wao pia wapatiwe na waweze kucheza mpira wakiconcentrate na football, kwa sababu naamini kwamba wako very close timu yetu ya Starlet kuweza kuwakilisha Kenya katika michuano ya ulimwengu ambao ni World Cup, na naamini dream yao itatimia kwa sababu ya bidii yao na wachezaji ambao naamini kwamba wako na talent kubwa na wengi wao hivi karibuni utaona wataweza kucheza bara la Europa. Kwa hivyo ni federation ambayo inataka iwapatie support kutafuta mdhamini ambaye ataweza kudhamini ligi yetu ya wanawake.
Kuna swali lingine kubwa katika soka la Kenya, donda sugu, nazungumzia masuala ya upangaji mechi, na hapa Idris Mwashumbe anasema match fixing imekuwa issue sana in the current regime. Yeye atafanya nini tusione tena hii mambo katika soka la Kenya atakapochukua uongozi wa FKF mwaka ujao?
Hii nilisema kimbeleni Jason kwamba hii mambo ya ufisadi katika mpira ambao ni match fixing ni mambo ambayo lazima ipelekwe kwa bunge letu la kitaifa na Senate kuweza kuharamisha mambo kama hayo, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanasikitisha sana katika mpira wetu, na hatuwezi kusonga mbele kama tunakuwa na ufisadi katika mpira. Na ndipo mimi nikasema ni kwamba hata pia upande wa officiating, ukipata kwamba mwamuzi anakuja kuchezesha mpira bila kulipwa, unakuta mambo kama hayo yanatokea. Jason, nafikiri unanipata.
Yes. Nakupata, ndio, endelea tafadhali.
Tumepotea kidogo.
Nakupata.
Hello? Yes, Jason.
Nakupata, nakupata, nakupata.
Yeah, nimesema ni kama vile mwamuzi aje achezeshe mpira na bila kupata marupurupu yake. Pengine hawa ambao wanafanya match fixing wakiona wameshindwa kuweza kufuata wachezaji, wanaweza kufuata hata waamuzi waweze kusema kwamba tunataka hii mechi iende hivi hivi. Hawa ni watu wa kamari na wanataka wachukuliwe hatua kubwa, na naamini shirikisho litakapo engage government kisawasawa kuhakikisha wanaharamisha mambo kama haya, then tutaweza kusonga mbele katika mpira wetu na tutaweza kuondoa ufisadi mkubwa katika mpira wetu wa Kenya.
Asante sana pia Churchill Demba kwa kujiunga nasi mtandaoni live kwa kutazama, na nimesoma kauli yako hii ambayo tayari ameshajibu swali hilo ambalo lilikuwa limeulizwa na Hempstone Jacobs Bus Club ya Bandari. Lakini tukimalizia malizia, Bwana Twaha Mubarak, mgeni wetu leo kwenye JukwaaLaMagwiji ndani ya Walk with Sagini Live, nataka nikuulize, how confident are you that the elections come next year February will be free and fair, because many of you at the moment in the past mmekuwa mkisema kwamba labda haijakuwa ya huru na haki? Lakini kabla ya kunijibu hilo, hii ni mara ngapi kuweza kuwania? Nafikiri mwaka uliopita ya uchaguzi uliwania pia, ndio. Hii inaweza kuwa ni mara ya ngapi mbona unawania uchaguzi wa urais katika FKF?
Nafikiri mwaka uliopita sikuweza kuwania kwa sababu ya utata ambao ulikuwa katika uchaguzi huo ambao umekuwa na dispute mpaka leo kule mahakamani SDT. Ni kwa sababu sisi tuliona kwamba haukuwa wa huru na haki.
Na tuna imani, ndio maana tukasema sheria ya Kenya lazima ifuatwe, ile sheria ambayo inaitwa Sports Act ambayo imeletwa Kenya mwaka 2013 na leo takriban miaka 10, lakini unakuta kila rais ambaye anaingia anajaribu kuikwepa ile sheria, kwa sababu ile sheria itaweza kutusaidia sisi kuweza kuongoza mpira wetu, na nimesema mambo ya transparency na accountability. Hiyo sheria mtu yoyote anaweza kwenda kwa registrar na kusema kwamba haoni fedha za federation zinaenda sawasawa ama zinatumika kihalali, na ndipo registrar ana haki ya kuweza kuitisha hizo hesabu za federation, na ndio unakuta kwamba hawa wengi ambao wanaingia katika uongozi wanaikwepa sheria kama ile. Na pia kwa upande wa transparency ya election yetu, ukiangalia hii uchaguzi wa mpira, nimekuwa na experience ya miaka ya nyuma. Kila rais ambaye anakuwa ni sitting president anataka kucontrol ile process ya election, ndio unakuta mtu anang'ang'ania ili aweze kucontrol ile process, kwa sababu unakuta wale voters, yeye ndio anadetermine nani atakuwa voters katika Kenya hii, kwa sababu ukiwa wewe huendi vizuri na federation, then unapata jina lako linaondolewa katika voter register. Sasa unakuta watu wengi hawataki hii mambo ya Sports Act kwa sababu voter register italetwa na yule registrar ambaye ndio atakuja na ile voter register katika uchaguzi, na hakuna mtu yoyote ako na uwezo ya kumuondoa yule voter ambaye amehalalishwa na registrar. So nakuta watu wengi wanataka kumanipulate hizi election, ndio unapata kuna wrangles ambazo haziishi katika Kenya katika mpira, ni kwa sababu kila mtu anataka kucontrol the process ya election.
Kwa hivyo Bwana Twaha, as you speak, nikikusikiza, una imani kwamba utakuwa huru na haki wakati huu?
Nina imani kama tutafuata sheria. Nimesema Sports Act kama tutaleta, then hakutakuwa na ukora wowote katika uchaguzi, lakini kama kutakuwa hakuna hii mambo ya Sports Act, then tutakuwa tena tunapoteza miaka mingine 4, na nafikiri Wakenya hawako tayari kupoteza miaka hayo ambayo tume struggle tena. Kwa hivyo tunataka tu uchaguzi ukuwe wa huru na haki, na ndipo maana tunasisitiza kwamba ile sheria ambayo iliwekwa, iliidhinishwa kule bungeni iweze kufuatwa kikamilifu ili tupate viongozi ambao wataweza kuendesha mpira wetu wa Kenya. Na mimi nina imani tukifuata sheria, nafikiri mimi nitaibuka ushindi katika uchaguzi huu.
Alright, tukimalizia, Kila la heri kwa hilo. Twaha, tukimalizia, your last sentiments to football fans, football stakeholders na mashabiki wote wa michezo na soka nchini Kenya ni upi? Wapatie neno la mwisho.
No, mimi nasema wakuwe patient na waombe Mungu kwamba viongozi ambao wataweza kuongoza mpira wa Kenya kwa miaka 4 pengine ingine ijayo itakaoingia, wawe ni viongozi ambao wataletwa pale kihalali, na nina imani kwamba wakiwa na imani hiyo, mi mwenyewe nitaweza kuongoza hilo shirikisho na nitawaambia kwamba mpira hautakuwa vile unauona miaka ambayo imepita, na nina imani kwamba na wenzangu tukishirikiana pamoja tutaweza kurekebisha lile pengo ambalo liko katika mpira wetu wa Kenya, na nina imani ni kuomba Mungu kwa Wakenya ili tuweze kusonga mbele na taifa letu na timu zetu za Harambee Stars na Starlets.
Asante sana Twaha Mubarak ambaye ni mwenyekiti naibu klabuni Bandari FC na pia zamani akiwa naibu wa rais katika shirikisho la soka FKF, wakati huo likiitwa KFF chini ya Rais Sam Nyamweya. Sasa hivi anawania kuwa rais wa FKF ifikapo Februari mwaka ujao katika uchaguzi mpya wa mwaka 2024 Februari mwaka ujao katika shirikisho la soka humu nchini Kenya FKF. Imekuwa ni gumzo katika JukwaaLaMagwiji kuweza kujua safari ya kuwania urais kwenye FKF itakuwaje. Je, mpango wake ni ipi? Ameeleza kinaga ubaga Twaha Mubarak jinsi atakavyoshughulikia maslahi ya wachezaji, marupurupu ya wachezaji wake na timu za taifa na pia ligi za wanawake, halikadhalika pia kuzungumzia maswala Ya uongozi, uwazi na pia masuala ya udhamini na soka kama biashara katika taifa la Kenya. Niseme asante sana Twaha Mubarak kwa kutenga muda na kutupa manifesto yako kwa kiduchu tu, labda malengo yako ni yapi? Niseme asante kwa kutenga muda kwa kuzungumza nasi leo kwenye kipindi cha JukwaaLaMagwiji.
Asante Jason, nashukuru sana mwanzo kunipa nafasi hii kuweza kuchambua masuala yetu ya mpira, na mimi nimesema kwamba malengo yangu ni kwamba mpira wa Kenya uinuke na sisi tuwe powerhouse katika Afrika na tuweze kuwakilisha taifa letu katika World Cup siku moja, na naamini inawezekana kwa pamoja.
Asante na kila laheri kwa hilo Twaha Mubarak. Kabla ya kuondoka Mubarak, usiondoke kwanza, lakini sema asante pia kwa mtazamaji wetu ambaye amekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, waliotuma ujumbe wote pia nasema asante, pamoja pia na producer wa kipindi hiki Dennis Njoroge kufanikisha makala haya kwa njia moja au nyingine. Imekuwa ni tamu tena sana hadi Jumaa ijayo kuweza kujua atakuwa tena mgeni wetu wa siku ya Ijumaa kwenye kipindi cha JukwaaLaMagwiji. Nikutakia siku mwanana, lakini usahau kwamba siku ya Monday nitakuwa hapa tena kuanzia saa 3 usiku hadi saa 4 kuzungumzia soka la Ulaya. Jumanne ijayo pia itakuwa ni siku nyingine ya kuzungumzia soka la Kenya, manake leo Shabana FC mpata ushindi wa goli 1-0, ushindi wa kwanza wa ligi wakipiga Tusker FC ugani Kasarani goli 1-0. Je, Twaha, mna mechi siku ya Jumatano? Nafikiri itakuwa ni Nairobi kama sijakosea. Twaha Bandari.
Na tuko Nairobi na timu ya Bidco na imani tutafanya vizuri, Mungu akitujalia.
Asante, kila la heri kwa hilo. Hadi siku hiyo, imekuwa ni tamu tena sana na kutakia usiku mwanana. Kwa heri ya.
Asante sana, nashukuru sana, muwe na usiku mwema.